Swali la leo.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali letu la leo lililokuwa mbele yetu ni swali linalosema, je, kifo ni kumalizika moja kwa moja? Yani kwa maana mtu akashakufa ndiyo ameshapoteza uhai, hayuko tena hai, haisi chochote, haelewi chochote, hatambui chochote. Hili ndio swali letu la leo. Jawabu, mtu anapokufa si kwamba ndio amemalizika. La, mtu anapokufa hisia zake anakuwa nazo, akili yake anakuwa nayo, ufahamu wake anakuwa nao, na kutambua kwake mambo kuna kuwepo, bali utambuzi wake unakuwa ni mkubwa zaidi hata kulipokuwa alipokuwa yuko hai. Kwa hivyo kufa sio kumalizika moja kwa moja. Na Al-Imamu Al-Qurtubi, mmoja katika maulama wakubwa wa Kisunna, kwenye kitabu chake kinachoitwa Tadhkira, anasema hivi kuhusu mauti. Anasema, almautu laysa biadamin mahad wa innama huwa intiqalun min halin ila hal. Al-Qurtubi kwenye kitabu chake kinachoitwa Tadhkira akielezea kifo kwamba sio ukishakufa umekwisha moja kwa moja. Anasema kufa maana yake sio kukosekana moja kwa moja, sio kupotea moja kwa moja. Kufa ni kuhama, ni kugura kutoka kwenye hali fulani kwenda kwenye hali fulani. Kwa hivyo anayekufa anakuwa ametoka kwenye mazingira fulani, ameingia kwenye mazingira fulani, lakini bado ni yule yule. Huwa intiqalun min halin ila halin. Na haya dhahiri ni maneno ya Amirul Mu'minin Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo kifo sio kufutika moja kwa moja, bali kifo ni kuhama, ni kugura kutoka kwenye hali nyingine kwenda kwenye hali nyingine. Bali hata wasomi, sayansi imethibitisha maajabu haya kwamba mtu anapokuwa katika hali ya sakaratul maut, wamegundua wanasayansi maajabu kwamba ubongo wake unakuwa nashita, yani unakuwa mchangamfu zaidi kwenye kurudisha kumbukumbu kuliko ulipokuwa uko hai. Kwa hivyo karibuni au huenda imeshagundua sayansi kwamba kumbe kinachokufa kwa mwanadamu sio roho, sio uhai, sio ufahamu, sio akili. Kinachokufa ni kitu chingine ambao ni hili jimwili la mwanadamu. Walhamdulillahi rabbil alamin, wabillahi tawfiq.